Maisha ni kitu cha ajabu sana. Muda mwingine akikupi kile ambacho wewe unahitaji. Unaweza ukataka furaha afu yenyewe yakakupa huzuni, na siku unayotegemea furaha inaweza ikawa siku ya huzuni kwako. Na hiki ndicho ambacho kimemtokea dada mmoja ambaye anaitwa Vembo. Ilikuwa ni siku yake nzuri sana ya kuvishwa pete na mpenzi wake, na jambo lilikuwa lishafana tayari, alikuwa ameshavishwa na pete. Lakini kumbe kibaya zaidi bwana, huyu msichana alikuwa na mtoto na hakumwambia kabisa mpenzi wake. Sasa Vembo ana rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Sierra. Sierra baada ya furaha kumzidia akaropoka bwana, afadhali umepata baba ambaye ataenda kumlea mtoto wako. Tunawaepuka wale watu ambao walikuwa wanakuambia we basta tumuuni, afadhali mshikaji ndo anasuka. He, kumbe wewe una mtoto. Sasa Vembo kwa kuwa alifanya siri, mshikaji alikuwa ajui, kwa hiyo lile jambo likamshtua. Vembo ikabidi ajitetee, hapana, nilikuwa nataka nikwambie. Mshikaji akamwambia, ulikuwa unataka kuniambia wakati gani? Mahusiano yetu yana mwaka sasa, ulitaka kuniambia wakati gani? Wakati ambao nishakuoa ama wakati ambao nishakuwa mzee? Mshikaji akawa amepaniki, akamwacha demu analia, yeye akatoka. Watu wakawa wanashangaa tu kile ambacho kimetokea pale. Vembo ikabidi amfuate mshikaji nje. Sasa ndani akabaki Sierra na rafiki yake mwingine. Sierra akawa anasema na rafiki yake, wewe ni vipi? Hujaona sehemu zote za kuongea mpaka uongee hapa? Sierra yeye ni mtu mtata mtata, ni mtu ambaye ajali kwa sababu yeye ana pesa kuliko rafiki zake. Akamwambia, sasa mimi aliniambia kwamba hajasema kwamba ana mtoto, mimi sikujua, na wewe hayanihusu mimi, sijakosea chochote. Vembo akamfuata mchumba wake mpaka nje, lakini mshikaji hakutaka kabisa kumsikiza. Akamwambia, sikiza, naomba pete yangu. Akawa anamdai pete yake. Vembo akawa anagoma kutoa pete. Mshikaji akamwambia, kama hiyo pete pia unaitaka, we kaa nayo, afu kampe mtu mwingine ambaye unaona anafaa. Mchizi akatoka, akapanda kwenye gari lake, then akaondoka. Sasa tangu hilo jambo litokee, Vembo akawa ana chuki kubwa sana dhidi ya Sierra, lakini Sierra ajali na pia alikuwa ajui kama Vembo bado ana hasira kwa kile ambacho kimetokea. Vembo akawa anatazama ni namna gani ya kumkomoa Sierra, akawa anaendelea kupanga mipango ni namna gani Sierra nitamnyoosha, lakini Sierra alikuwa ajui. Sometimes wana hang out pamoja, wanatoka, lakini akiachwa akisimama anaanza kumchukia demu, anambia mimi na mind yule rafiki yangu. Kwa hiyo akawa anaishi na mtu ambaye anamchukia lakini hajui nini cha kumfanya. Tunadondoka upande wa pili, tunakutana na kicheche mmoja. Huyu dada kichwa chake cha moto, yani ni mjanja mjanja mitandao, ni yule wa kupenda live kama Gigy Money, anawadanganya tu watu, ni wale maslay queen tu wa kufeki maisha. Sasa akawa anawadanganya tu watu, oh naishi apartment kali, oh nakaa nyumba nzuri, natumia wigi ya gharama, kumbe wigi bwana ameazima. Sasa kipindi ambacho yuko live, mara nje anasikia gari inaingia, ikabidi awadanganye watu wake wa mtandaoni pale, oh driver wangu nje ameshafika, kwa hebu niacheni mimi niende kwa driver wangu. Ikabidi akate ile live. Sasa huyu anayeingia wala sio driver wake wala nini, huyu ni kaka yake ambaye anaitwa Philip. Huyu Philip ndio kaka ambaye amemlea huyu mdogo wake, na mdogo wake sio mtu ambaye anapenda kufanya kazi, mara nyingi ni mtu wa live sana, na kakake hapendi hilo jambo. Kwa akisikia kakake anarudi kutoka kazini, mara nyingi anaanza kuficha vile vitu vyake ili kakake asijue kama alikuwa live. Sasa wakati ambao anahangaika hangaika kuingiza hivyo vitu ndani, mara kakake huyu anaingia ambaye ni Philip, akamuuliza, wewe nilikwambiaje kuhusiana na masuala yako live live? Ikabidi ajitetee, kaka, hapana, mimi nilikuwa naangalia tu vitu vangu kama vinafanya kazi, unajua vimekaa muda mrefu sijavifanyia kazi, hamna kitu chochote ambacho nimefanya. Kakaka akamwangalia akaona mdogo wangu mapepe kweli kweli, lakini alikuwa hana cha kufanya. Mwisho wa siku akamwona ana wigi, akamuuliza, na hilo wigi vipi? Sijawahi kuliona hata siku moja humu ndani. Akamjibu, hili wigi hili langu, sema tu wewe hujawahi kuliona siku nyingi. Sasa hili wigi hili yeye ameazima, wala sio lake. Kwa hiyo akamdanganya kaka yake kwamba hili wigi ni lake. Kaka yake akaona asinichanganye, akaachana naye, akawa anaendelea na mambo mengine. Sasa AB ili wigi ameazima sehemu ambayo wao wanakodisha mawigi, na hiyo sehemu mmiliki ni yule dada Vembo ambaye ameachwa kule. Yeye ana hasira hasira zake, na kumbuka rafiki yake ndo alosababisha asivishwe pete. Kwa hiyo bado ana hasira tu, hata akifika ofisini anakoromea tu wafanyakazi. Na leo akawa anajiulizia wigi lake, akamwambia mfanyakazi wake kwamba wigi liko wapi? Akamwambia analo AB bado hajalirejesha, mpigie simu AB alirejeshe. AB akapigiwa simu, na baada ya kupigiwa simu ikabidi alirejeshe. Sasa unajua ni slay queen sana, hata kutembea yuko busy tu na simu, ili anadakidaki na simu, mara washikaji vishando wamepita na bodaboda wakailamba. He, kushtuka washikaji washaondoka. Sasa ile bodaboda imepita kishada, Ibi hata kuikimbizia ameshindwa, akabaki tu kulialia na waza wigi la watu, kwa sababu wale washikaji walivyopita wamepita na lile wigi ambayo alikuwa anarejesha kule dukani. Kipindi anahangaika hangaika, akapita mchizi naye haelewi na biashara zake, akaanza kumwambia bodaboda wale kule wameniibia. Sasa mshikaji akiangalia haoni bodaboda yoyote, akaona wewe ananichanganya, akaachana naye akasepa. Sasa AB Baada ya kuibiwa, ilibidi aende kule ofisini ili akatoe taarifa kuwa ameibiwa. Kule hajaelewa. Bosi kwa sababu naye ameshavurugwa na yale mambo ya rafiki yake na hajavishwa pete, ye mwenyewe haelewi. Akaita askari wakamwambia njoni mumkamate. Kwa hiyo bibi akaja, askari msobe msobe wakamkamata na kwenda naye kituoni. Sasa Philip ambaye ni kaka yake, yeye ni muungaji tu, yuko anasubiri zake abiria na taksi mtandaoni. Mara anapigiwa simu, bwana mdogo wako yuko polisi. Mshikaji anashtuka, nini ambacho kimetokea? Anaambiwa njoo polisi, maelezo yote utapata huku. Mchizi ikabidi aache anachokifanya aelekee zake polisi kusikilizia kile ambacho mdogo wake kimempata. Sasa Philip baada ya kufika polisi wakamwambia kaongee na bosi. Bosi sasa ndio yule Vembo ambaye ameshaachwa, ana maumivu ya kuachwa, haelewi chochote. Kufika kule Philip akaelezewa, bwana mdogo wako ameshapoteza wigi lenye thamani ya milioni 5. Wewe lipe hiyo milioni 5, mdogo wako atoke ndani. Hauwezi kulipa milioni 5, hapa lirudi wigi langu. Kwa hiyo mimi sitaki maelezo yoyote. Mshikaji akaomba sana, lakini msichana akawa hataki kuelewa kabisa. Mwisho siku ikabidi aondoke tu akaitafuta hiyo pesa. Sasa mchizi bwana hanaga marafiki wa maana kabisa. Akaenda nyumbani akapiga sana simu, lakini wapi, kila mtu ambaye anampigia anamwambia hana pesa. Mshikaji akawa hana chaguo, ikabidi arudi tena kwa bosi ili tu akaombe. Na wakati huo akasema mi pale stop, talia nitagaragara ili anisamee. Mchizi kweli akatia miguu pale pale kwa bosi. Baada ya kufika pale akakutana na bosi, akaanza kuongea, bwana mimi unajua niko mwenyewe, nimemlea na huyo ndo familia yangu pekee. Mshikaji ikabidi mpaka alie, akapiga magoti akaanza kulia. Sasa Uvembo ana roho nzuri sana, akaanza kujisikia kama huruma hivi, akamsamee mshikaji, akamwambia sikiliza, mdogo wako naenda kumtoa, lakini inabidi huwe unaniletea milioni 1 kila mwezi, tumeelewana? Sasa mshikaji ikabidi tu akubali kwa sababu hakuwa na namna. Kweli bwana, mdogo wake akaachiwa. Sasa kufika nyumbani, Philip amewaka, ana hasira sana, anamwambia mara mwisho uliniambia kwamba lile wigi ni lako, kumbe umeazima, hujaacha mambo yako, umejidanganya sana. Mdogo wake akawa anaomba tu msamaha, nisamee kaka, sitorudia tena. Kakake akamwambia mimi nikusamee? Jisamee mwenyewe kwa sababu atakuwa tuwaze ni sehemu gani ambayo tunaweza tukapata milioni 3 ya watu, kwa sababu hapa yenyewe tunaishi mimi na wewe chumba kimoja. Yaani mchizi anaishi na dada yake chumba kimoja. Ushawahi kuwaza huo msoto, watu wana maisha gani magumu? Wewe mwenyewe hapo nyumbani ulali na dada yako au ulali na kaka yako, lakini mchizi analala na dada yake. Ndio uamini sasa maisha yao magumu kiasi gani. Anapataje hiyo milioni 3? Mchizi ndio anamwambia sikiza, mimi sielewi hata hiyo hela naipataje. Wewe utajua unapataje na mimi napataje, tulipe pesa ya watu, la sivyo unarudi ndani. Sasa Philip anampenda sana mdogo wake, kwa hiyo ikabidi tu akaitafute hiyo pesa, na akawa anaongeza spidi ya kutafuta pesa ili mradi mdogo wake asikae ndani. Nguvu zikawa nyingi sana za kutafuta pesa ili aifikishe hiyo milioni 1 kila mwezi. Akawa na fight sana mchizi. Sasa tunadondoka upande wa pili, tunawakuta marafiki watatu ambaye ni Sierra, Vembo pamoja na rafiki yao mwingine. Vembo akawa anawahadisia marafiki zake, bwana, ofisini kwangu kuna msichana ambaye aliaziba wigi lakini amelipoteza. Amekuja kaka yake ameniomba msamaha sana baada ya kumweka mdogo wake polisi. Sierra akadakia, ehe, baada ya kumweka polisi ikawaje? Vembo ikabidi aseme, mimi ikabidi nimwachie baada ya kakake kuniomba sana, nikawaonea huruma. Sierra akadakia kwa kauli za dharau kabisa, wewe ni mpumbavu na ndio maana hata kwenye biashara zako haufanikiwi. Vembo akastuka, unasemaje? Mimi ni mpumbavu? Sasa wakataka kama kupandishiana. Kumbuka Vembo ana hasira sana na Sierra, na Sierra anaga maneno mazuri. Kwa hiyo rafiki yao akawastopisha, jamani, ishieni hapa hapa. Vembo akamwambia mwache, Yesi ana mdomo wa kubwabwaja, mwache endelee kusema anachotaka kusema. Sierra akadakia, akamwambia wewe unafanya biashara, lakini biashara haiwezi. Wewe sio mtu wa kufanya biashara, tafuta vitu vingine vya kufanya. Vembo ikabidi achukie, akasimama akataka kumkoromea zaidi Sierra. Sierra akamwambia sikiza, wewe huwezi kunifanya mimi chochote. Vembo akamwambia mimi siwezi kukulaumu wewe Sierra, ila najilaumu mwenyewe kuwa na rafiki kama wewe ambaye unaongelea marafiki zako kwa ubaya, ni mtu ambaye huwafikirii wenzako. Sierra akasema mimi mwenyewe najutia kuwa na marafiki maskini kama wewe. Sierra baada ya kuongea hayo maneno akaondoka zake, akawaacha marafiki wawili wakiwa sebuleni wanaongea wenyewe. Yaani anadharau sana huyo msichana. Sasa Vembo akawa anamlalamikia rafiki yao kile kitendo ambacho Sierra amekifanya. Unamuona ambavyo Sierra anatusemesha vibaya, umemuona ambavyo Sierra anadharau. Aliongea kwa hasira sana Vembo, then naye akatoka akaondoka. Sasa hiki ambacho kimetokea kilimfanya Vembo azidishe chuki juu ya rafiki yake Sierra, na akasema sasa Nitamuonyesha Sierra anatakiwa aheshimu kila mtu, inatakiwa aongee na wenzake vizuri, nitamuonyesha. Sasa Vembo mawazo yote yalikuwa juu ya rafiki yake Sierra, ni namna gani atamnyoosha rafiki yake ili awe na adabu. Lakini pia ofisini sasa Philip amefika na hela pungufu, yani kwenye mwezi mzima wa kupambana mchizi amepambana sana dadake asende polisi, lakini mwisho wa siku amepata 750,000 kwenye milioni ambayo anatakiwa aipeleke. Sasa kipindi Philip anamuelezea Vembo, Vembo akawa anamwangalia mshikaji, alafu anaona kama mchizi anaongea kidiscipline sana, alafu kama anaongea kielimu sana, yani maneno anayapangilia. Sasa akawa anamwaza rafiki yake Sierra. Rafiki yake Sierra anaga mpenzi siku zote, lakini mpenzi ambaye anamtaka sifa zake ni hizi. Anataka mpenzi ambaye ana elimu, mpenzi ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, mpenzi ambaye toltol, ambaye ni handsome, mwenye body body. Anataka mpenzi ambaye anaongea vizuri. Yani kifupi, anataka mpenzi mwenye sura ya Emedi PhD, mwenye body ya Karisa, lakini mwenye akili kama Engineer Hersi wa Yanga, lakini vile vile anataka mtu mstaarabu kama Bakhresa, lakini pia anataka mpenzi mwenye pesa nyingi kama Mo. Sasa unapata wapi huyo mpenzi? Si labda umuumbe mwenyewe. Sasa Vembo mawazo yake yote ndio alikuwa anawaza hivyo vitu. Akawa anasema Sierra alikuwa anataka mpenzi wa namna hii na Philip ni kama anaendana na hizo tabia. Sasa mimi nitamfanya huyu mshikaji awe na hizo sifa ambazo Sierra anazitaka. Sasa Vembo baada ya kuyawaza hayo akasema hiyo kazi huyu atanifanyia hiyo kazi. Akamgeukia Philip akamwambia, sikiza, wewe umegraduate nini? Umesomea kitu gani? Unaonekana kama ni msomi. Philip ikabidi amwambie, mimi nimesomea business administration, mtu wa biashara na degree kabisa. Ikabidi astuke Vembo, una degree afu unaendesha taxi? Sasa Vembo akamwambia Philip, mimi kuna kazi nataka nikupe. Je, uwezo wako wa kuigiza upoje? Philip akasuka akamwambia, sikiza, mimi sijasomea masuala ya kuigiza, nimekuambia mimi nimesomea business administration. Akamwambia, sikiza, mimi nataka nikupe kazi ya kuigiza. Je, hauwezi hata kujaribu? Philip ikabidi ajibu, nitajaribu, hakuna namna. Sasa baada ya kumjibu tu kwamba nitajaribu, ikabidi Vembo achukue kile kiasi afu akamwambia, hivi uniletea bei gani? Akakitazama kile kiasi, akamwambia, sikiza, wewe ichukua. Baada ya kupewa, Philip akashangaa, mbona unanipatia? Akamwambia, sikiza, kazi ambayo nakupatia chukulia kama ndio tunamalizana na ile deni ambayo namdai mdogo wako. Kwa hiyo kama ukifanya kazi yangu vizuri, hiyo milioni 5 na kusamehe. Philip akashtuka, he, madam kazi ya kuigiza unilipe milioni 5? Sasa pale pale mawazo ya Philip akaenda mbali, akajua anaenda kuchezeshwa zile filamu za X. Ikabidi ajitetee, bwana madam, mimi kucheza hizo filamu sitoweza. Kwa hiyo niache tu nikapambane mtaani, hiyo hela yako mimi nitalipa, lakini hizo filamu zako siwezi kucheza. Vembo ikabidi amwambie, huko umefika mbali sana. Mimi nataka uigize tu maisha ya kawaida. Kwa hiyo wala sio hayo mambo ambayo unawaza. Philip akabidi aulize, ehe, natakiwa niigize kitu gani? Vembo akamwambia, unatakiwa tu uigize kwa unampenda msichana fulani afu baadaye unamwacha. Akasema hilo jambo rahisi tu, mimi nina uwezo wa kufanya, nikajitahidi nikafanya. Ehe, je, natakiwa niigize na msanii gani? Sasa yeye alikuwa anajua anaenda kuigiza filamu ya ukweli. Vembo ikabidi amwambie, sikiza, hatuendi kuigiza kama unavyozungumzia, hakuna msanii mwingine hapo unaenda kumdanganya, ndio rafiki yangu mimi anaitwa Sierra. Ikabidi mshikaji ashtuke hapo Philip, rafiki yako tena nikamdanganya tena kwenye maisha ya ukweli? Akamwambia ndio. Mimi siwezi kumdanganya mtu. Akamwambia sikiliza, kama uwezi basi mdogo wako namrudisha polisi. Vipi, unafanya au haufanyi? Philip akasema haiwezekani, mimi nikamuumiza mtu ambaye hajawahi kunikosea. Kama mmekoseana ni nyinyi, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo siwezi kufanya. Vembo akadakia kwa hasira, akamwambia wewe humjui rafiki yangu, ni msichana ambaye anadharau sana, anajijali yeye, ana maneno ya shombo na anamuona kila mtu ni mjinga, ni msichana ambaye mwenye tabia mbovu sana. Philip baada ya kubishana kwa muda mrefu, mwisho wa siku akasema mimi siwezi kufanya hilo jambo. Vembo alikasirika sana, na baada ya kujua kabisa kwamba mshikaji hataki kufanya hiyo kazi, ikabidi amkomoe. Kwa kuwa anamdai pesa, akamwambia sasa sikiliza, nilikupatia uniletee ile milioni 1 kila mwezi. Ndani ya wiki moja nahitaji uniletee milioni 5 yangu. Utake usitake, la sivyo mdogo wako nampeleka polisi. Philip akawa amechanganyikiwa. Yaani kama mwanzo 750,000 mwezi mzima ndo nilichokipata kwenye milioni 1, mimi nawezaje kupata milioni 5? Mchizi akawa amechanganyikiwa sana, akawa anaendelea kumwomba Vembo. Vembo akamwambia sikiza, nimeshaongea ninachotaka kusema, toka kwenye ofisi yangu. Akaongea kwa hasira, ikabidi Philip atoke arudi zake nyumbani. Anarudi nyumbani, mdogo wake ameuchapa tu usingizi, haelewi majanga ambayo ameyaleta. Kaka mtu ndo anahangaika. Amemtazama mdogo wake, akasogea kwenye kitanda, akawa anawaza tu ni nini cha kufanya. Mara mdogo wake anaamka, anamwambia kaka, nini ambacho unawaza? Nilikuomba msamaha kwamba sitorudia tena kile ambacho nimekifanya.
Kakake akamwambia, siwazi tena kile ambacho wewe umekifanya, ila nawaza hiki ambacho napitia sasa hivi. Leo nimetoka kwa madam ambaye anakudai wigi, amenipa mtihani kuwa anatakiwa nitembee na rafiki yake then nimwache, alafu yeye ndo atusamee kile kiasi. Mimi nimeshindwa kufanya hilo jambo. Mdogo wake akamwambia, sikiza kaka, usiumize kichwa, mimi wacha nirudi polisi, then uendelee kutafuta maisha mengine. Philip akasema hapana, siwezi kuruhusu mdogo wangu urudi ndani na mimi nikiwa hai. Nitapambana na hili jambo liishe, nitajua ni namna gani ya kufanya. Japo leo nimewapigia marafiki zangu wote, sijaipata hiyo pesa, sijui wapi ambapo nitaipata hiyo pesa. Sasa Philip hakuwa kabisa na option nyingine. Option ambayo imebakia ni kukubali kufanya kazi ambayo Vembo amempatia. Kwa hiyo kesho mapema kabisa akafika ofisini kwa Vembo, akawa ameloa kama amemwagiwa maji, kiunyonge kabisa. Akamwambia, madam, nimekubali kile ambacho nataka nifanye. Vembo alifurahia sana, akamwambia umeamua maamuzi mazuri sana. Sasa mshikaji ikabidi amuulize, he, nini ambacho kinafuata? Vembo akamwambia kinachofuata ni kuonana na huyo msichana, lakini kabla hujaonana na Sierra inatakuwa ni kununulie vitu vipya vya thamani, lakini pia na nguo mpya ili uonane na huyo Sierra. Sasa kumbuka, Sierra ni msichana classic sana na yuko vizuri sana kiakili. Kwa hiyo ilibidi mshikaji abadilike muonekano na kila kitu. Kwa hiyo baada ya hapo Vembo akaenda kumpiga bonge moja la shopping, akamnunulia vitu vya thamani vingi sana, na pia hakuishia hapo, akamtafutia na gari ya thamani. Then akamwambia, wewe hautakuwa unaendesha, utakuwa unaendeshwa na huyu kijana, yani wewe ni boss kuanzia leo. Hii inaitwa Chapa Media. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za Instagram na TikTok, andika Chapa Media underscore TZ. Lakini pia kwenye YouTube usisahau kusubscribe. Subscribe pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza, na pia isikupite filamu yoyote ambayo tutaiweka. Tunawapenda sana.